Hujambo mwanafamilia wa Zoomer Online TV, karibu tena tuweze kukujuza habari za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Cha msingi na cha muhimu, usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zote tunazoziweka. Ukiwiwa zaidi, unaweza ukaweka comment yako nasi tutaisoma moja kwa moja, lakini pia unaweza ukabonyeza like endapo utakuwa umependa video zetu. Nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini nikushukuru pia wewe ambaye umebonyeza kengele na utapata notification zetu. Zaidi sana wewe ambaye umeweka komenti yako. Karibu tuungane pamoja. Kuna baadhi ya tetesi kwamba baadhi ya wachezaji huenda wanaweza kurushiwa virago vyao kwa kutemwa na baadhi ya timu ambazo wanazichezea pale ambapo tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Sasa tuna habari inayohusiana na baadhi ya nyota ambao walikuwa katika wakati mgumu na uwezekano wa kutupiwa virago mwishoni mwa msimu, basi wameweza kugeuka kuwa lulu na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuendelea kubakia katika timu zao na kuvuna kiasi kikubwa cha fedha za usajili. Unaweza usiamini, lakini ndio ukweli ulivyo kwamba maisha ya nyota 8 wa Simba pamoja na Yanga yamebadilika ghafla ndani ya kipindi kisichozidi miezi miwili, tofauti na kile kilichotegemewa. Ndio imekuwa kama utani vile. Kwanza walionekana si mali kitu, kisha ghafla tu wamegeuka kuwa lulu na kufurahia maisha ndani ya klabu hizo kubwa nchini. Baadhi ya nyota waliokuwa katika wakati mgumu na uwezekano wa kutupiwa virago mwishoni mwa msimu wamegeuka kuwa lulu na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuendelea kusalia, lakini pia ya kuendelea kulipwa vizuri na kupata fedha za usajili. Kadhalika, wengine wamejikuta wakiporomoka ghafla na kupoteza nafasi zao kwenye vikosi vya timu hizo na huenda wakatemwa mara baada ya msimu huu kukamilika, kutokana na kusugua benchi vilivyo kwa kukosa nafasi ama kwa kukosa namba katika timu zao. Tuna mtu anaitwa Wawa pamoja na Deo Kanda. Katika kundi la wachezaji hao 8, wanne ambao ndani ya muda mfupi wamebadilisha hali ya hewa kutoka kufikiriwa kutemwa hadi kuwa na uhakika wa kubaki kuongezewa mikataba ni Deo Kanda na Pascal Wawa upande wa Simba, huku Jafari Mohamedi na Saidi Juma Makapu katika kikosi cha Yanga. Wawa amekuwa roho ya safu ya ulinzi ya Simba kutokana na uwezo wake wa kukabiliana na washambuliaji wa timu pinzani, lakini pia kuichezesha timu kutoka nyuma, jambo ambalo limefanya awe kipenzi cha kocha Sven Vandenbroeck. Kabla ya msimu huu kuanza, beki huyo aligawa Simba, ambapo wapo waliotamani abakie na kuna waliopendekeza aachwe, na baadaye akaongezewa mkataba wa mwaka mmoja kwa hesabu za kuachwa mwishoni mwa msimu, lakini sasa amekuwa miongoni mwa nyota watakaobakia na kuongezewa mikataba kwa pendekezo la benchi la ufundi. Ukiondoa Wawa, kuna Deo Kanda ambaye mwanzoni hakuwa na namba ya kudumu kutokana na majeraha na pia benchi la ufundi kutokumpa nafasi, lakini sasa ameonekana kuwa ni lulu na ameonekana kwamba ana kifaa zaidi kikosi cha Simba. Winga huyo mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho na kufunga magoli hakuonekana kama angeweza kubakia klabuni baada ya mkataba wake wa mkopo kumalizika, ila taarifa za uhakika zilizopo ni kwamba Simba inajipanga kumalizana na TP Mazembe inayomiliki ili imsajili jumla jumla. Ukiondoa wawili hao, ndani ya kikosi cha Yanga kuna Saidi Juma Makapu pamoja na Jafari Muhamadi ambao maisha yamewanyokea ghafla licha ya kuwa katika hali tete miezi michache tu iliyopita. Makapu anayemudu kucheza vyema nafasi ya ulinzi na kiungo ilikuwa atemwe na Yanga baada ya msimu uliopita kumalizika kutokana na kiwango chake kutokuonekana kikiridhisha benchi la ufundi, lakini sasa amekuwa lulu ndani ya timu ya Yanga tangu ujio wa kocha Luc Eymael Januari. Makapu amekuwa na namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza na ni wazi kwamba ataongezewa mkataba mpya, ingawa mwanzoni hakuonekana kuwa mchezaji muhimu kikosini. Pia kuna kiungo Kiraka Jafari, naye ni kama ameokolewa na ujio wa Eymael, kwani awali alikuwa anasugua benchi na usajili wake unaonekana kama umefanyika baada ya Yanga kuwakosa wachezaji waliokuwa kipaumbele chao, ila kwa sasa ndiye kipenzi cha kocha katika nafasi ya beki wa kushoto akimpiku Ahmedi aliyesajiliwa dirisha dogo la usajili. Wakati hali ikiwa hivyo kwa nyota hao, wenzao wanne wamejikuta kikangoni na wapo katika uwezekano mkubwa wa kutemwa licha ya kuanza vizuri ndani ya timu hizo. Mkongo Kelvin Yondani licha ya kuanza na kucheza sehemu kubwa ya msimu huu akiwa chaguo la kwanza katika kikosi cha Yanga, amepoteza ghafla chini ya Eymael ambaye amependekeza nyota huyo aachwe mwishoni mwa msimu. Ukimwondoa Yondan, mwingine ndani ya Yanga anayeweza kupewa mkono wa kwaheri licha ya kuanza vizuri ni kiungo Abdulaziz Makame ambaye tangu alipokuja kocha Eymael amekuwa akisota benchi. Kwa upande wa Simba, kiungo Sharif Shiboub ambaye alianza vizuri msimu sasa hana nafasi kikosini na ni wazi kwamba atatemwa mwisho mwa msimu baada ya kushindwa kuhimili ushindani wa namba kwa viungo kwenye timu hiyo. Ukiondoa Shiboub, beki wa kushoto Gadiel Michael licha ya kusajiliwa kibabe akionekana anakwenda kuchukua nafasi mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sasa hana namba na majaliwa yake kwenye timu hiyo yako mashakani. Inasemekana kwamba jambo kubwa ambalo linawaangusha wachezaji walio wengi na kusababisha washuke viwango vyao ni kutokana na kukosa ama kupungua kwa nidhamu kati ya wachezaji hao. Hayo ni maneno yake kocha wa zamani wa Simba Jamhuri Kihwelo aka Julio. Alichokisema ni kwamba wachezaji wengi wameshakosa nidhamu na ndiyo sababu kubwa inayowafanya waweze kushuka viwango vyao vya uchezaji. Na kwa upande wa Yondani ambaye katika miezi ya hivi karibuni amepoteza namba yake kwenye kikosi cha kwanza cha Luc Eymael baada ya bosi huyo kumwibua Saidi Juma Makapu na kuonyesha kiwango cha juu. Ni kwamba katika mechi dhidi ya Simba Yondani alicheza sekunde zisizozidi 24, lakini uongozi ulimpa shilingi milioni 10 sawa na wachezaji waliocheza dakika 90. Hii tunaweza kusema ni sawa na kuokota embe chini ya mnazi. Yondani ambaye alikuwa apewe shilingi milioni 2.5 kama mastaa wengine waliokaa benchi, alikumbana na zali hilo kutokana na utaratibu uliokuwa umewekwa na kocha kuwa wachezaji wote 14 watakaocheza wapewe kiasi hicho cha milioni 10. Bila kujalisha Yondan alicheza kwa sekunde kadhaa tu, aliweza kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 10. Kocha alimwagiza Yondan dakika ya 94 na sekunde 22 akichukua nafasi ya Faisal Salum Feitoto, lakini mpaka anatoka hakugusa mpira katika mechi hiyo iliyochezeshwa na Martin Saanya kutoka mkoa wa Morogoro. Na Eymael alimuingiza Yondani kimkakati ili kulinda ushindi wake dhidi ya Simba ambao walikuwa wakishambulia kwa nguvu dakika hizo ili kusawazisha bao la Bernard Morrison lililofungwa dakika ya 44. Wakati Yondani anaingia, ambaye ni mzoefu wa mechi za watani, mpira ulipigwa juu kwenda langoni kwa Simba, ulivyotua wachezaji wakaugombea, likapigwa shuti na beki wa Simba kurudi katika lango la Yanga na mpira ukamalizika. Yondani akacheka kwa vile alijua tayari kashaandika siku na ushindi juu, kwa vile alijua utaratibu tangu hapo awali. Wachezaji wenzie aliwaacha benchi wakawa wanashangilia ushindi, lakini kwa mawazo. Katika kikosi cha kwanza Yanga ilianza na Metacha Mnata akisaidiwa na Juma Abduli, Jafari Muhamedi, Lamine Moro, Saidi Juma Makapu kwenye ulinzi, na wengine ni Papy Kabamba Tshishimbi, Bernard Morrison, Faisal Salum, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Mapinduzi Balama. GSM ambao ni miongoni mwa wadhamini wa Yanga ilitenga zaidi ya shilingi milioni 200 kama zawadi endapo Yanga wangeshinda, ikiwa na maana kwamba shilingi milioni 10 kwa kila mchezaji kati ya wale 14 watakaocheza na shilingi milioni 2.5 kwa wale watakaobaki benchi, huku wale waliokuwa jukwani na majumbani wakiambulia patupu. Benchi la ufundi kila mmoja alilamba shilingi milioni 2.
Habari za ndani zinasema kwamba awali kocha alikuwa na wachezaji 23 kambini, lakini baadaye akateua wachezaji 18 kwa ajili ya mechi hiyo ya Simba, ambapo timu ya Yanga iliweza kutoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba. Hii ni Zoomer Online TV. Asante kwa kutizama. Cha muhimu na cha msingi usiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele, na kushukuru kwa kufanya hivyo. Asante na nikutakie wakati mwema.